Wiki moja, yaani kama tuseme tokea Januari nimekunywa wiki ile ya kwanza, sijui yaani afu hizi za mwisho ndo sijanywa kama siku 5 hivi.
Kuanzia sasa hivi.
Mm-hmm.
Tunasubiri wamletee, na tulikuwa tumeagiza wamletee
Ugonjwa huu samani ni kipindi gani umekaa nao?
Tokea yaani huu ugonjwa nimeanza kuumwa kipindi niko la sita ndo nimeanza kuona dalili.
La sita. Kuna dalili zake. Na sikumbuki vizuri, naambia unasubiri majibu ya
form 4.
form 4
Eh.
ambao ndio unaenda kuyasubiria huko.
Na sasa hivi yuko hapa, nimeamua tuendelee kwa ajili ya matibabu.
Waendelee huko hapa.
Eh.
Umesema kuchoka kumeondoka na kidogo ngozi yako inaleta matumaini kwa kuondokana na hayo yaliokuwa yamejitokeza.
Ndio.
Haya yameanza kujitokeza lini ya ngozi kuharibika?
Form 1.
Form 1. La sita.
Pre form 1. Nilipoanza pre form 1 ndo nikaanza ngozi ilikuwa ina yani kama vipele vya kawaida, ilianza matekwanga. Afu nilivyoenda kuna hospitali pale nini sijui wakasema hivi na allergy. Kuchanganyika kwa allergy ndo ikaza ikazidi, yani ndo ngozi ilikuwa ina nini.
Inazidi kuharibika. Ulivyogundua la sita kama sasa kuna changamoto hii, ni dawa gani ulianza kuzitumia?
La sita nilipelekwa na matron kipindi hicho nilikuwa naumwa. Nilipelekwa na matron pale hospitali ya Buguruni, kaniangalia, wale madaktari wakasema wakashindwa kumwambia matron, wakampigia baba akaja. Ndio pale baba akawa anapewa ushauri kuhusu kitu fulani na fulani, ndo nani pale ndo baba matron akapewa ruhusa, akamwambia mtoto hawezi kurudi leo. Akaanzisha ARV pale pale. Nianzisha, kuna kipindi nikaacha kuacha, yani stop, yani kuumwa kutokea kipindi hicho.
Akaacha kipindi kile,
Alafu baadaye ndo nikaanza kuona kama yani
Uliacha kwa sababu gani?
kipindi hicho nimeacha kwa sababu ya kipindi yani sijui yani sikukubali, yani sikukubali kabisa yani.
yani hakujikubali nadhani.
Kama kuna hiyo changamoto. Umeanza kuikubali lini?
Nimeweza kukubali kipindi nilipokuwa naumwa hali ya ngozi nini. Kwa nasikia kizunguzungu muda mwingi.
Ulivyokubali ukaanza kuvitumia au kuanza kuvitumia tena?
Kwa hapo sasa hakuanza kutumia hapo baada ya kumwandikia hapo nani akaacha. Sasa hatukufuatia sababu kuna kipindi alikaa aliumwa sana, yani akawa amepungua sana.
Nilikonda kabisa.
Sasa mimi nikambeba na gari nikampeleka kwa shangazi yake kule Tanga. Yule shangazi yake ndio akasema tumpeleke hospitali ya mkoa pale Bongo, nani Ngamiani pale, wakampeleka ndio jamaa akasema wakampa, ndio kamwanzishia pale ARV ili kwa ajili ya make wanadai kwamba CD4 ilikuwa zimeshuka iko zero, yaani wenyewe walikuwa naona kwamba iko yani hamna kitu. Sasa mimi nimbeba nimeweka kwenye gari amelala tu yeye, hajitambui kabisa.
Okay. Sasa nimemaliza ugonjwa wako kwa 99%, bado 1%. Ni kipimo hicho kinaonyesha negative, lakini sasa kuna dawa ya kupaka, inabidi ili kusafisha hiyo ngozi,
Ndio
kusafisha hiyo ngozi.
Yaani daktari inamaanisha kwamba yani sijaelewa.
Kinachomaanisha, hebu tizama au chukua simu kama ina tochi, piga tochi uangalie.
inaonyesha iko negative.
Hii nani ni
Soma vizuri.
hesabu. Maana mimi nilikuwa natumia kile, nampimia na kile cha mate, lakini sijampimia toka nde da sijampimia. So unajua kile cha hivi sijakitumia bado. Yaani toka anze kutibiwa sijawahi kumtumia. Sijai kupima kile
Hivi nauzwa posta pale.
hivi.
Kwa hiyo mimi ninachokiona kwenye kipimo chako na ninachoweza kukwambia,
Ndio. Ndio.
bado asilimia 0.1 nimalize pure. Yaani sasa hivi siwezi nikakuita kama mgonjwa. Kwa hiyo na nitakupa wiki nyingine. Hii wiki ukiimaliza nitakucheki. Sasa nikishakucheki ndio nitakwambia baada ya miezi 3 nikucheki mara ya mwisho, basi mimi na wewe tuagane kwa ugonjwa huo utakuwa haupo. Na hizo dawa uzile kwa mapenzi yako, lakini sio kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo kanywe dawa kwa wakati, kunywa maji ya kutosha,
Ndio. Ndio.
na uje umchukulie kama utapata, umchukulie dawa ya kupaka kuondoa kabisa hizo harara kwenye ngozi. Tutakie maisha mema ya form 5 na form 6 na chuo, kama ni chuo, kama ni wapi. Haya, mimi niwaruhusu. Kama kuna cha kuniuliza niulize, kama huna cha kuniuliza nikutakie mchana mwema.
Labda doka nikuulize swali kwa kwamba hata nikienda kupiga kile cha mate.
Vipimo viko 16.
Ndio.
Changamoto ni kutokusoma.
Okay.
Wamarekani wameandika kama uliwahi kula ARV usitumie kile kipimo cha mate. Tena wameandika na Kiswahili. Tatizo watu wengi hawataki kusoma, akishaona tu ni kipimo anakichukua. Mimi nikishamaliza nimemaliza. Kwa hiyo swala la wewe ni juhudi kwenu.
Kwa hiyo kile kumbe cha mate kama ukiwa umekula ARV kitaonyesha.
Kanunue tu ukisome tu vizuri.
Umesikia? Kwa hiyo daktari tunaweza tukaondoka nacho.
Piga picha tupe.
Ah.
Picha si una simu hapo.
Na hiyo ya ngozi umesema nikija tena.
Hiyo hapo mimi naona doka.